Hosanna Bukole, Hallelujah. Hosanna Bukole, Hallelujah. Hosanna.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji, lakini pia na mpendwa msikilizaji wangu
Hosanna Limambo, Hallelujah. Hosanna Limambo,
ambaye kwa mwaka huu wa 2024
Hosanna Maombi, Hallelujah.
ulipata neema mara kwa mara kuweza kuungana nami katika chaneli hii kwa masomo mbalimbali.
Navandaki na ngai, meli ngai oyo
Ninakushukuru wewe ambaye umenifuatilia na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe ama nikualike sasa uweze kusubscribe channel hii ili uweze kupata vipindi mbalimbali ambavyo tunavirusha mahali hapa.
zali na yo, navandaki na ngai, meli ngai oyo
Leo ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 12,
Nzambe azali na yo, pasola lole, haleluya,
siku ya mwisho katika mwaka huu wa 2024.
pasola lole, haleluya, Hosanna.
Nimetamani sana tuwe na maombi haya ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwanza kwa jinsi ambavyo Mungu ametembea pamoja nasi kwenye kipindi chote hiki katika mwaka huu wa 2024.
Haleluya, mukati mwa bantu, haleluya, Hosanna.
Na wakati najiuliza neno gani ambalo linaweza likatuongoza tunapoenda kufanya maombi haya mahali hapa,
Mukati mwa bantu, Nzamba banjelu, haleluya,
Mungu ameliachilia neno hili kutoka kitabu cha Zaburi
banjelu,
ya 65 mstari ule wa 11.
kolo sopa mafuta,
Zaburi ya 65 mstari wa 11. Nitasoma neno hilo. Neno la Mungu linasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono.
haleluya,
Umeuvika mwaka taji ya wema wako, alafu anasema mapito yako yadondoza unono.
kolo pasola
Mpendwa mtazamaji,
haleluya,
ni kweli katika mwaka 2024 tumeshuhudia wema kubwa ama wema mwingi wa Mungu katika maisha yetu.
bandaki na ngai, alobi na ngai yo, Nzambe azali na yo,
Vile ambavyo leo hii tulivyo ni matokeo ya wema wa Mungu.
Nzamba haleluya,
Hiyo biashara ambayo mpaka leo hii unaifanya ni kwa sababu ya wema wa Mungu.
Hosanna Bukole,
Umesalia kwenye hiyo ofisi mpaka leo hii unafanya kazi ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Namna ambavyo unavyomiliki vitu mbalimbali ni kwa sababu ya wema wa Mungu.
haleluya,
Wema wa Mungu umetusaidia.
Hosanna,
Wema wa Mungu umetupigania. Wema wa Mungu umetulinda.
Hosanna maombi,
Watu wengi hutuwazia mabaya. Watu wengi hutunenea mabaya. Watu wengi huwa na hila nyingi dhidi ya maisha yetu, dhidi ya kazi zetu, dhidi ya biashara zetu, dhidi ya huduma zetu, dhidi ya ndoa zetu. Ni Mungu pekee ambaye anatuwazia mema katika maisha yetu. Kuna majira mengine tuliwaziwa mabaya, kuna majira mengine tulipangiwa mabaya kabisa, na kwa bahati mbaya zaidi au bahati nzuri, hata wabaya wetu wengine tunawafahamu ya kwamba mtu fulani alikuwa ananitendea ubaya katika mwaka huu wa 2024. Kuna vitu alikuwa anavifanya ili niharibikiwe, kuna vitu alikuwa anafanya ili kazi yako iharibiwe, kuna vitu alikuwa anafanya ili biashara ifilisike. Lakini Mungu aliye hai kwa wema wake na kwa uwezo wake alikusaidia. Neno la Mungu, mtunga Zaburi huyu anasema maneno makubwa sana, maneno ya kufikiri sana ndani ya moyo wa mwanadamu. Anasema umeuvika mwaka taji ya wema wako. Katika mwaka wa 2024 Mungu ameuvika taji ya wema wake na mapito yake yadondoza unono. Tulipita mahali kwa sababu ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikatusaidia mahali hapo. Nguvu za Mungu zikatutetea mahali hapo. Nguvu za Mungu zikatuvusha mahali hapo. Kuna mahali pengine kabisa tulistahili sisi kuanguka kwa yale ambayo tulipangiwa, lakini Mungu aliye hai katikati ya mawazo ya maanguko ya maadui zetu juu yetu, Mungu akatutengenezea mawazo ya kusimama na tukasimama. Walitegemea tuanguke jana, lakini wakisimama wakituona leo, wanatuona ya kwamba tumesimama Tunaendelea mbele na safari, maana yuko Mungu aliye hai ambaye yeye alitutetea, alishika maisha yetu pale ambapo tulitumiwa roho za mauti ili ziondoe maisha yetu. Mungu akatupatia uhai katika maisha yetu, na Mungu akalitimiza lile neno ambalo anasema sisi hatutakufa bali tutaishi, na hatujafa mpaka leo kwa sababu ya Mungu aliye hai, yeye aliyetutetea, yeye aliyetupigania, yeye aliyetuvusha, yeye aliyetushindia katika mapito mengi. Wema wa Mungu, wema wake Mungu umekuwa mkubwa katika mwaka huu 2024. Umekuwa mkubwa. Na mimi natamani katika maombi haya, hebu tafakari. Kuna mahali Mungu amekufikisha ambapo wengine hawajafika kwenye mwaka huu 2024. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote. Kuna mahali Mungu amekufikisha ambapo wengine hawajawahi kufika. Hawajafika katika mwaka 2024. Mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekutendea makubwa katika maisha yako. Kuna vitu vingine vilitendeka katika maisha yako vingesababisha kabisa uharibiwe, uharibike, hiyo kazi ipotee, lakini Mungu akakusaidia. Wema wa Mungu katika mwaka wa 2024 umetusaidia. Mtu mmoja akasema, hata sasa Bwana ametusaidia, hata sasa Bwana ametupigania, hata sasa Bwana ametutetea, hata sasa Bwana ametuvusha. Tazama maisha yalivyokuwa katika mwaka 2024. Tazama mapito yalivyokuwa mengi katika mwaka 2024. Lakini tukitazama tunaona wema wa Mungu ni mkubwa katika maisha yetu. Kibinadamu ni ngumu kufika hapa tulipofika, lakini iko neema ya Mungu na wema wake uliotufikisha hapa. Hatujafika hapa kwa nguvu zetu, hatujafika hapa kwa akili zetu. Uko wema wa Mungu ambao umetufikisha mahali hapa. Natamani pale ulipo, hebu nenda neno la shukrani mbele za Mungu majira haya. Mungu wangu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako e Bwana kwa maneno haya mazuri ya shukrani, kwa namna ambavyo Mungu umetusaidia mimi na mpendwa wangu huyu ambaye ananitazama pale alipo. E Bwana, umetusaidia katika mwaka wa 2024. Nguvu zako Mungu zilikuwa nyingi katika maisha yetu e Bwana. Nguvu zako Bwana zilikuwa nyingi katika maisha yetu e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu Bwana, pasipo wewe sisi si lolote. Pasipo wewe Bwana tusingekuwa hapa tulipo. Pasipo wema wako Mungu sisi tungeangamia. Pasipo nguvu zako Mungu biashara zetu zingeangamia e Bwana. Pasipo wewe Mungu sisi tusingekuwa hapa tulipo, lakini wema wako Mungu umetusaidia. Wema wako Mungu umetusaidia e Bwana. Wema wako e Bwana umetusaidia katika mwaka wa 2024. Uko wema wako e Bwana uliyetembea pamoja nasi katika mwaka mzima, kwa miezi yote e Bwana. Mwezi wa kwanza Mungu ulitembea pamoja nasi, mwezi wa pili Mungu ulitembea pamoja nasi, mwezi wa tatu Mungu ulitembea pamoja nasi, mwezi wa nne na wa tano na wa sita ulitembea pamoja nasi e Bwana. Mwezi wa saba ulitembea pamoja nasi, mwezi wa nane Yesu ulitembea pamoja nasi, mwezi wa tisa ulitembea pamoja nasi, mwezi wa 10 na wa 11 ulitembea pamoja nasi e Bwana. Na sasa ni tarehe 31 ya mwezi wa 12, Mungu bado umetembea pamoja nasi tunapoishuhudia siku ya mwisho ya mwaka 2024 Bwana Mungu, tunakiri ni wema wako na nguvu zako, ni wema wako na nguvu zako e Bwana, ni wema wako na nguvu zako e Bwana. Mungu umetusaidia, umetusaidia katika mengi. Mungu umetusaidia katika mengi. Mengine Mungu uliofanya hatukuwaza kama ungefanya e Bwana. Mengine uliyotenda kwa akili zetu na uwezo wetu hatukufikiri kama ungetenda hayo mambo e Bwana, lakini wewe Mungu umetenda, wewe Mungu umefanya. Mengine Mungu tulikitazama maisha yetu yalivyojaa na makosa mengi, yalivyojaa na dhambi nyingi, yalivyojaa e Bwana na kila ila na kila uovu e Bwana, lakini Mungu haukutazama ule uovu, bali neema yako ulitazama katika maisha yetu, na neema yako ikatusaidia mpaka tumeona siku ya mwisho ya mwaka wa 2024. Ni wema wako, ni wema wako Bwana. Mwimbaji mmoja anasema ni wema wako Bwana, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Bwana, si mimi, si mimi, si mimi e Bwana. Ni kweli nimeiona tarehe 31 ya mwezi wa 12, lakini si mimi, si mimi, ni wema wako Bwana. Ni kweli e Bwana, biashara yangu imefika kwenye mwezi huu wa 12 tarehe 31, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka wa 2024. Biashara yangu imefika hapa, si mimi e Bwana, ni wema wako. Ni kweli Mungu, watoto wangu wamevuka leo hii, wameiona tarehe 31 mwezi wa 12, si mimi, ni wema wako. Ni wema wako e Bwana, ni wema wako, ni wema wako uliokuwa mkubwa katika maisha yetu e Bwana. Wema na uliuvika mwaka taji ya wema wako, uliuvika mwaka 2024 taji ya wema wako e Bwana. Taji ya wema wako umeuvika mwaka huu katika jina lako e Bwana. Mahali pengine tulipita sisi kwenye vita kubwa, maadui zetu walikuwa wengi e Bwana, lakini Mungu katutia nguvu katika maisha yetu. Ni mfano wa yule ambaye anasema maneno haya, anasema ya kwamba walinizunguka pande zote, lakini kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Maadui zetu walituzunguka pande zote kwenye mwaka huu 2024, lakini kwa jina lako e Bwana sisi tuliangusha kila namna na kila nguvu za giza. Ni wema wako Mungu, tunakushukuru sana, tunakutukuza sana. Pokea sifa zetu na shukrani zetu tunapoenda kumaliza mwaka huu 2024. Tunatamani e Bwana nguvu zako zitembee pamoja nasi. Umesema kwenye neno lako, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Tunaamini ya kwamba kwenye mwisho huu wa mwaka 2024 kuna heri. Nami namwombea mtazamaji wangu huyu pale alipo akawe na heri, akawe na heri katika maisha yake. Yale ambayo alikuwa anayahitaji Mungu, ninafahamu bado iko neema. Neema yako hiyo itende kazi saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, tunapovuka 2024 kwenda 2025, tusivuke na magonjwa e Bwana, tusivuke e Bwana na matatizo, tusivuke e Bwana na shida, tusivuke e Bwana na kila namna mbaya ya mwovu adui shetani, tusivuke nayo, tukavuke. Tunapovuka tukavuke na baraka zako, tukavuke na neema yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.